Nilikuwa naenda kujenga kanisa letu la Kakamega ambalo tulikuwa hatujakamilisha.
Mhm.
So wakati nimefanya kazi ya kwanza, siku ya pili, ya tatu lockdown.
Aha. Mm. Oh.
So ukafungiwa kule.
So nikafungiwa huko. Sasa
Jameni.
Ah, pole.
nilipokuwa ikabidi ni drive tu mpaka nyumbani
Aha.
Mm.
kule Busia County Teso.
Aha.
Sasa nikakaa huko hiyo muda yote.
Mm. Okay.
Aha.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba tumekuona
Karibu tena.
Asante.
uko salama. Unajua ukikutana na mwenzako ukiona ako salama unashukuru.
Kabisa,
Asante
Kabisa kabisa.
kabisa.
sana, karibu. Kwa hivyo leo Sebuleni na tutakuwa tunazungumzia kusimamisha ndoa, na ukatuambia kwamba kuna vipengee 12
Ndio. 12
Mhm.
vya kusimamisha ndoa.
ya ambayo ya kusimamisha ndoa.
Mm.
Mhm.
Lakini kabla tuingie katika vipengele 12,
Mm.
Mhm.
ni nini hasa, ni nia ipi mtu huingia kwenye ndoa?
Mhm.
Maana nia ndio muhimu katika ndoa, kwa
Mhm.
Mm.
sababu kama unataka nyumba ikaende juu sana, lazima uangalie msingi wa hiyo nyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Mm-hmm.
Ya, na utapata watu wengi wakinunua msingi ambao ulikuwa umejengwa lazima waibomoe
Mm.
Mhm.
ili waweke yao. Kwa hivyo nia inafaa wanandoa kuwe na nia sita kwanza kabla tuingie kwa misingi ya kusimamisha.
Mhm. Mhm. Mm.
Ndio
Tuangalie foundation sasa.
foundation kwanza,
Nia sita mojawapo ikiwa ni ipi, nabii?
companionship. Companionship ni this happens wakati mtu anasema I miss my husband because he's my friend. I miss my wife because he's my friend. She's my friend.
Kwa hivyo kabla kuwe mke, kabla kuwe mme, awe rafiki.
Rafiki kwanza, unasikia unamkosa.
Mm-hmm.
Mm.
So kama hiyo haipo katika hata relationship,
Mhm.
Mm.
wacha ile misment tu ya mambo mengine
Naam.
Mm-hmm.
yeah, lakini unasikia nimemkosa mwenzangu.
Mm.
Kama mimi sasa hivi hapa tuzungumze tu kweli, nikifanya kipindi peke yangu bila Masimbone, naona
Yes.
Inakuwa ni
kwamba kuna
Unasikia
issue.
kitu, na
yeah,
Mm-hmm.
Masi pia naye akifanya kipindi peke yake.
Nasikia kuna kitu nimekosa.
nimekosa. Good.
Mm.
Sasa hiyo ndio inafaa ikuwe ya kwanza hata kabla uingie usimamishe ndoa.
Mhm.
Na ya pili ni enjoyment. Wakati niko na wewe unafurahia,
Mm. Mm.
ninakufurahia. Kuna wengine unasikia how are you?
Mm-hmm.
I'm okay. We'll meet later. I'm busy. Kidogo tu, mbona nakupenda lakini kidogo tu nikimbie mkutano KICC nije.
Mm. Mm. Mm.
Ana ile akufurahii.
Mm.
So watu wengi hawafurahiani wakati wanakutana.
Mm.
Yeah, so ukiona misingi haijajengwa katika mambo haya, basi unajua tayari ukiingia kwenye ndoa lazima itakuwa na tatizo.
Shikilia hapo hapo nabii, shikilia hapo hapo. Umetupatia misingi miwili, bado nne zinasalia. Umesema kwamba kuna misingi sita ambayo nia sita ambazo zinafaa ziwepo, mambo sita ambayo yanafaa yawepo kuweza kuhakikisha kwamba tukisonga pale kuisimamisha ndoa, huku chini kwenye foundation kutakuwa kunasimama vizuri. Maureen Mokove aingie tupatie makala.